Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali na makundi ya kijamii katika kaunti ya Kwale yamewataka wananchi kujitokeza na kutoa mchango wao katika zoezi la kuidhinisha mpango wa maendeleo wa kaunti hiyo wa miaka 10. Haya yanajiri wakati maafisa wa idara za serikali ya kaunti hiyo wakianza kufanya vikao na washikadau mbalimbali katika azma ya kupata mapendekezo kuhusu mpango huo wa maendeleo wa mwaka 2022 hadi mwaka 2032.
Asante sana wapenzi watazamaji, nikiwa na Osamaokey kutoka Nyota Arts TV.
Lakini silikuwa ushughulikia wale wakifanya
Nimefika hapa sehemu ya Ukunda Showground. Naona kunao vijana ambao wanafanya mazoezi, sijui ni vijana kutoka wapi, labda nikutane na mmoja nihojiane naye. Nimekuja kukutana na wananyota katika showground ya Ukunda, sijui labda pengine nikutane na mtu mmoja wa Nyota Arts atuelezee ni nini wanafanya na kwa nini wakazungumzia kuhusu mambo na Nyota Arts.
Hii inataka mazoezi sana ndio uzoee.
Karibu bwana, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Unatoka wapi?
Mimi natoka eneo ya Ukunda na hapa ni kwa majina yangu naitwa Angas, ndani ya Nyota Arts.
Angas. Kidogo Angas, we ni mwanachama gani Angas?
Ehe. Mimi ni mwanachama wa Nyota Arts.
Tuelezee kuhusu mambo na Nyota Arts ukiwa hapa Ukunda.
Yeah, Nyota Arts niki
Wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani na naibu wake Chirema Kombo wamezindua ugavi wa basari kwa wanafunzi wanaoendelea na shule za upili katika kaunti hiyo. Jumla ya shilingi milioni 100 zimetolewa kwa wanafunzi zaidi ya 3,000 katika maeneo ya Matuga, Msambweni, Kubo, Kinango na Samburu. Kulingana na viongozi wa kaunti hiyo, fedha hizo zinalenga kusaidia wanafunzi wote wa shule za upili.